Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Harmonize aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Akawa ametumia Insta story kuweza kuandika ujumbe ambao kwa bahati mbaya sasa hivi tayari umeshafutika, lakini ndani ya lisale moja ambao alipata nafasi ya kuweza kuungana na mimi pia of course kwenye akaunti yake ya Instagram, tulipata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe ambao alikuwa ameweka kwenye akaunti yake ile ya Instagram.
Instagram.
Aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, kwenye mabano aliandika BET BET BET, halafu then akaendelea kwa kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I know how you guys care about legends. Please, 2022, don't forget Sun Nature and H Baba. Then akaweka emoji mbili za kushukuru, zile emoji ambazo zinaweka mkono ambao unakuwa unashukuru. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize alikuwa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu mojawapo ya jumbe ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba maybe kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuingizwa kwenye list ya nominees ambao walikuwa wanaenda kuweza kushindania pia tuzo za BET kwenye kipengele ambacho alikuwa amewekwa, ilikuwa sio sahihi kwa yeye kuweza kuingizwa kwenye kile kipengele.
Ilikuwa sio sahihi kwa yeye kuweza kuingizwa kwenye kile kipengele. Ilikuwa sio sahihi kwa yeye kuweza kuingizwa kwenye kile kipengele.
Na of course pia ndiyo maana kaandika ya kwamba ninafahamu BET mnatambua ya kwamba nyie ni sehemu ya watu ambao mnajali sana watu ambao wamekaa kwenye ulimwengu wa mziki kwa kipindi kirefu. Ninaomba tafadhalini mwakumbuke pia mnamo mwaka 2022 H Baba pamoja na Juma Nature, na Juma Nature na Juma Nature.
H Baba pamoja, H Baba pamoja
Ninaomba tafadhalini mwakumbuke pia mnamo mwaka 2022 H Baba pamoja na Juma Nature.
Watu wengi pia waliweza kuchukulia hili jambo kama sehemu mojawapo ya vita ambavyo Harmonize alikuwa anakosa adabu kwa kile ambacho alikuwa amekisema, lakini kuna baadhi ya watu ambao waliishia tu kuenjoy, kufurahi kwa sababu wanajua kwamba mziki wa sasa hivi watu tunaburudika, umejaa mambo mengi sana ndani yake. So kila mmoja aliweza kuzungumza kile ambacho yeye alikuwa anakiona. Lakini miongoni mwa wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yetu ya mtandao wa Instagram mara baada ya sisi kuweza kuiandika na tukaweka post ambayo pia mwana HAS_BILLION huenda ulipata nafasi ya kuweza kukutana nano hiyo, basi najua pia na wewe kuna ujumbe ambao uliweza kuandika pale, na of course ni sehemu mojawapo ya message ambazo zilikuwa zimejitokeza.
Na
Ni sehemu mojawapo ya message ambazo zilikuwa zimejitokeza.
Huyu ni Hawayu, ni rais wa Cheshi Afrika Recommend na unatazama HBTV. Usibanduke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.